فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى روح من قصدناه وتلونا القرآن لأجله عبدك المرحوم علي بن حسن. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين.
Nimesimama kutoa shukurani tu kwa sababu sisi familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi tumepata faraja kubwa kubwa sana kutokana na watu walivyouchukulia msiba huu kama wao na si wetu peke yetu. Mzee wetu ameswaliwa kwa ghaibu nchi nzima na nje ya nchi hii. Tulikuwa tunapata simu, tunapata message kwamba mzee anasaliwa msikiti huu, msikiti huu, bara na visiwani na nje ya Tanzania. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Lakini baada ya kumzika tumeendelea kupata mialiko ya kumwombea dua mzee wetu. Alhamisi ya jana ametimiza wiki 3 toka ameaga dunia, siku 21, na bado dua zinaendelea kila pahali. Sisi wanafamilia tumetakiwa tuwe tunahudhuria katika dua zile, na tuko wengi, lakini tunashindwa kujigawa kutokana na wingi wa dua, wingi wa watu wanaofanya katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo hatuna la kuwalipa zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa wema wenu wa kumwombea mzee wetu. Huu ulikuwa msikiti wake. Hapa alikuwa na rafiki yake kipenzi mwenzake sana, Sharif Junaid. Kwa hivyo mimi binafsi huwa napata nafasi ya kuja kusali katika msikiti huu. Jambo kubwa ambalo shekhe hapa ameshalisema, Sharifu hapa ameshalisema, ni juu ya sisi kama watoto wake angalau kujaribu kurithi au kujaribu kuyafanya yale aliyokuwa anayatekeleza yeye.